Penda.
Acha ujinga we mwanaume. Yaani upo kwetu afu unanitishia. Au nimwambie baba?
Haupo serious kuishi na mimi. Nakupa siku 3. Ambacho kitakukuta hautasahau.
Acha kunitisha mwana kwenda, nenda.
Poa, ila matokeo hayasemagi uongo. Tutaona.
Poa, acha kunitisha, nenda huko.
Poa, hamna shida. Ila nimekupa siku 3.
Achana na mimi wewe.
Poa.
Ila watu wengine hawajielewi, ashaniharibia na mji wangu.
Shikamoo mzee.
Marhaba, hujambo?
Sijambo.
Habari ya kazi?
Nzuri nzuri. Rafiki yangu vipi?
Sawa sawa.
Jose, vipi?
Sawa sawa.
Ah, safi. Habari? Salama. Baba, shikamoo.
Marhaba, hujambo?
Ah, sijambo.
Habari ya kazi?
Ni nzuri.
Jamani, wote tumefika eh?
Tumefika bosi.
Lakini kiangalia ni kama mbona wengine siwaoni, wasichana wako wapi? Jose, vipi?
Sijajua, lakini nimewapigia simu wote kwamba tukutane kwenye kikao, lakini Ni kweli nimewasambazia.
Wote umewasambazia taarifa? Unajua katika kazi hapa namuona Fei peke yake ambaye katika wasichana ndio namuona tu ana occupy kazi hapa. Lakini wengine sielewi au wamekudhulumu kijinsia ni?
Sijajua bosi kwamba shida ni nini.
Usiwalembe hao wasichana hao, watatuharibia kazi hao.
Sawa sawa.
Wasilete uzuri kwenye kazi. Tume struggle maisha.
Ndio.
Eh? Mpaka kampuni ipo namna hii ni kwa sababu tume struggle.
Ndio.
Tume sacrifice maisha yetu.
Ndio.
Sawa Jose? Jitahidi sana. Tafadhali siku nyingine tutapoitisha kikao hakikisha wafanyakazi wote wamefika. Lakini kwa sababu hiki kikao ni cha muhimu, lazima tuendelee.
Sawa.
Tuendelee katika yale ambayo nadhani kwamba tuanze naye.
Sawa.
Wafanyakazi.
Naam.
Kazi yetu imekwenda vibaya. Kampuni inadorora. Yaani hakuna pesa inayoingia. Sijui nyie mnalionaje hili swala?
Ni kweli, labda muungemuuliza manager kwanza, maana sisi tunaona kazi inaenda vizuri.
Usijibu kirahisi rahisi. Njulio. Tena wewe usijibu kirahisi rahisi. Mimi nadhani, hebu nikuulize kijana, inaendeleaje kazi? Hivi mnafanya kazi kweli huko?
Si mzee, kazi inaenda vizuri. Si bosi, inaenda vizuri kabisa, inaenda yani vizuri. Labda muulize manager. Labda yeye anaweza kajua. Lakini si kwetu kama wafanyakazi, si tunaona kazi inaenda safi. Yaani inaenda safi, imekaa kwenye njia. Bosi wangu, mimi la kwangu lilikuwa ni hili.
Nimeamua kuwaitisha kwenye kikao. Nimeona hakuna chochote kinachoingia kwenye kazi. Natumia capital kubwa sana, lakini naona bado hakueleweki. Habari za manager mimi nazifahamu, ndio maana nimewaitisha. Habari za kumuuliza manager usiniambie. Mimi manager nimekaa naye ofisini, ndio maana wauliza ninyi mpaka nimefika kwenye nafasi ya mwisho hii. Ni baada ya kuona manager anayonijibu ni tofauti.
Bosi wangu, mimi kazi mimi kwangu si kazi inaenda vizuri.
Haya, nimeshakuelewa. Mami, wewe unasemaje kwa habari hizi? Maana nyie msilete urahisi wa kazi. Hivi anavyosema rafiki yako kwamba kazi inakwenda vizuri kweli?
Kibinafsi na mimi naungana na rafiki yangu kama alivyotangulia kusema, kazi inaenda vizuri, isipokuwa madhaifu wanaoweza kuzungumzia sana madhaifu ni viongozi kama walivyotangulia kusema, na kwamba lazima manager azungumze, lakini ila kibinafsi naweza nikasema tu kazi inaenda vizuri kabisa.
Mami,
Ndio.
unajua mpaka nimefika kwenu, ina maana nimeshaongea na uongozi wote. Ina maana nimeshaongea na uongozi wote.
Ndio.
Yaani management yote nimeshaongea naye kwamba huku wanasema ninyi hamfanyi kazi, mnategea kazi, na mazingira yaliyopo ni kwamba kampuni inadorora, mnataka mshahara msipate mwezi uwe.
Samahani bosi.
Mpaka mkiniambia kwamba kazi inaendelea vizuri, mnaniweka kwenye wakati mgumu sana. Yaani wakati nilio nao ni mgumu mno. Nafikiria namna ya kuwalipa mshahara wafanyakazi wote. Sasa nafanyeje? Kama je mkisema kwamba kazi inakwenda vizuri, hivi hamuoni kama nafanyeje sasa? Kwa sababu kila kitu tunachotaka kwamba tupate kwenye kampuni kinatoka kwenye mikono yenu. Vile mnavyowajibika ndivyo kazi inavyokwenda vizuri na mishahara inapatikana. Kwa naomba hiki kikao tunakaa hapa, tunapofikia mwafaka, tufike kwenye mwafaka kwamba muongeze bidii kufanya kazi. Nasikia mzee wangu?
Kweli. Sawa.
Mfanye kazi.
Sawa.
Yaani nampongeza sana binti Fei. Anajitahidi sana. Simpongezi kwa sababu tu kwamba labda awe na kiburi. Nampongeza aongeze bidii pia. Ila hivi visichana vingine hivi, nitamwambia Jose akae nao, yawezekana wafukuze kazi kabisa.
Tutajitahidi sana bosi.
Mjitahidi sana. Mjitahidi sana, sio kidogo. Tufanye bidii. Hii ndio inayotuweka mjini.
Sawa sawa.
Tumekimbia vijijini huko, tumekimbia majembe. Hii ndio inatuweka mjini.
Ndio.
Sawa jamani?
Sawa bosi.
Okay.
Sawa, tutajitahidi na kukufurahisha bosi.
Semeni hivyo.
Wala usiwaze.
Lakini jitahidini.
Tutajitahidi bosi.
Sawa. Sasa kuna mpango mkakati ambao nataka tuufanye
Ndio.
Ndio.
kwenye kazi yetu. Cha kwanza, heshima.
Sawa.
Heshima kwa viongozi wenu. Msione huyu kijana Jose tumemweka kwenye kazi, labda anaonekana mdogo kwenu, mnadharau akiwaambia kufanya kazi. Sasa kinachoonekana kwenye kazi hapa ni kwamba kuna dharau kubwa. Mfanye kazi mpaka ikatekelezeka vizuri. Malalamiko yaliyopo kwenye uongozi ni kwamba wengine viongozi mnaona ni wadogo. Sasa kampuni inadorora. Tunaanza kuona sasa kazi haiendi. Hivi sasa tumeagiza mzigo. Unapoingia hapa tunahakikisha mzigo unatoka kabla mwezi huu wa ngapi haujaingia uwe mwezi wa 6. Tuhakikishe tumesambaza mizigo yetu imekwenda kwa wateja wetu.
Sawa sana.
Sawa sawa.
Sawa jamani?
Sawa sawa.
Na mshahara wa mwaka wa mwezi huu nitaka kwamba niwaongeze mshahara, lakini sitowaongeza mshahara kwa sababu kazi ni mbovu. Kwa hiyo tutaendelea na mshahara wetu huo mpaka labda mwaka wote uishe, tuangalie pesa tumeingiza kiasi gani ili tuje tuongeze. Sasa kitaka kwamba mshahara uongezeke, hebu fanyeni kazi.
Sawa bosi. Sawa.
Nimewaahidi donge nono mkifanya kazi vizuri.
Asante.
Sawa sawa.
Sawa jamani?
Sawa.
Jitahidini. Sasa naona sasa mimi nataka nitoke. Kwa jitahidini.
Asante, tunashukuru.
Jose, jitahidi. Mimi nakuangalia wewe.
Haina shida.
Yaani mimi hawa siangalii mpaka nimefika huku nimeona kama kazi haiendi. Basi mimi naondoka.
Asante. Haya, asante sana.
Bosi zote hizi ndio maana bosi amegundua. Sasa angalia. Hapa sijui nifanye kitu gani. Hebu kwanza ngoja waje kwanza mara moja, afu tuje niwaambie mara moja ili swala kwamba linakaaje.
Hodi.
Karibu, karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante. Kiongozi vipi?
Safi.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Karibu sana.
Asante.
Sawa sawa. Habari ya kutoka siku ile kwenye kikao?
Tunamshukuru Mungu, mambo mengine yanaenda kabisa.
Sawa sawa.
Kiongozi.
Haina shida.
Asante, nashukuru.
Karibu sana.
Asante.
Odi.
Karibu.
Karibu.
Ndio, karibu sana.
Asante.
Sawa jamani. Sasa nafikiri mmesikia wito. Kama nilivyowataarifu kwamba tutakiwa tukutane, nimeamua kwamba tukutanike nyumbani hapa.
Ndio.
Ili angalau tuangalie ni namna gani tunaweza tukafanya.
Ndio kiongozi.
Nimejaribu kuangalia hapa hasara ambazo zimeingia kwenye kampuni. Sawa, kama mlivyomsikia bosi, kwa hiyo nimeona sasa niwaite kama nilivyowaambia.
Ndio.
Lakini pia nashukuru kwa wito wenu ambao mmeitikia kwamba mfike mara moja.
Sasa hapa nitaka tufanye kitu kimoja ambacho ni cha muhimu sana
Ndio.
kuhusiana na kampuni yetu kwamba tuiweke vipi. Cha kwanza kabisa inatakiwa kufanya kazi kwa bidii kama bosi alivyosema, kwa sababu hizi losi ambazo zimeingia namna ya kuzitatua inatakiwa maana yake tumuingizie bosi kiasi ambacho atalizika na yeye mwenyewe, kama mlivyotangulia kusikia kwenye kikao kilichopita kwamba kuna bonus ambayo bosi alitaka kuiachilia lakini imeshindikana kwa sababu ya uzembe wetu.
Sawa sawa. Ndio.
Kwa hiyo inatakiwa tufanye kazi kwa bidii sana. Lakini mbona simuoni bwana Njulio hapa? Yuko wapi hivi?
Huyu bwana Njulio huyu, yaani simuelewi kwa sababu madhaifu yako wazi, ile tu kutokuja kazini imepelekea hata bosi na yeye hamuelewi.
I say, hii imekuwa shida sana.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi sijui kama yuko wapi, labda Fei naweza akazungumza.
Sawa kama mlivyoongea. Kiukweli mimi mwenyewe Njulio simuelewi kwa sasa.
Ndio.
Yaani ukimwangalia mienendo yake yupo yupo tu.
Sawa sawa.
Yaani tuseme hajielewi. Au labda ni mapenzi yanayomsumbua.
Mimi nadhani kinachomwathiri saizi ni mapenzi tu, hakuna kingine.
Basi mimi mwenyewe nilikuwa nahisi itakuwa ni hivyo.
Aisee. Basi tutafanyaje?
Hatuna namna sasa tutafanya.
Uongozi ndio utashughulikia naye kwa sababu asipofanya vizuri anaweza kachomolewa hata kama ni mtoto wa bosi.
Nipangilie bwana, kuna shida gani?
Shida ambayo nimekupigia simu kuhusu Fei.
Fei. Afanyeje?
Fei bwana, kutoka siku ile tumeachana, naenda kumpiga swaga siku tatu mbili hizo. Yaani bado ananikataa. Sielewi shida nini.
Kwa bado sijakuelewa, unataka tufanyeje?
Mimi ambacho nataka tufanye, yule pale nataka tumuue.
Tumue?
Ni kweli nimewasikiliza.
Ndio.
Nimeona kwamba ni kweli huyu bwana Njulio amekuwa jeuri sana safari hii.
Ni sawa sawa.
Sasa nitakachokifanya ni kwamba itabidi nifanye mpango ili afukuzwe kazi, kwa sababu yeye ndio imekuwa chanzo cha kuingiza hasara kubwa sana.
Safi sana, safi sana.
Kwa hiyo nitajitahidi kuongea na bosi, nitamwelekeza kuhusu haya yote ambayo yameikabili kampuni.
Ndio. Sawa sawa sawa.
Kwa hiyo msihofu kwa ajili ya hilo, niwatoe hofu, nitajitahidi ili siku nyingine bosi aweze kufurahi zaidi.
Sawa. Sawa.
Na nafikiri haya tuyafunike, imeishia hapa, lakini dada Fei hapo nitakuachia mamlaka hapa, utanibadili kidogo Kwa sababu nina safari, tunaenda kufata mzigo South Africa na Bwana Mangi pale.
Sawa, haina shida.
Haya, nashukuru sana. Basi sawa, tunaweza kwenda.
Asante, nashukuru.
Asante sana.
Mimi nimeona kwa sababu namhitaji bado ananikataa. Sasa atakuwa wa nini kuishi duniani?
Hivi mwanangu, hilo jambo umefikiria?
Ndio maana nimekupigia simu. Nilikaa nikajifikiria, mimi naona nipo sawa. Bora.
Unajua mwanangu, kutoa uhai wa mtu si mchezo mwanangu. Kumuua mtu mwanangu ni kifungo cha maisha.
Sawa. Kwa hiyo unataka tufanyaje?
Kuhusu mimi kutaka kufanyaje, naona tuachane naye tu mwanangu.
Hapana mwanangu, usinifanyie hivyo. Ungekuwa ni wewe ungefurahi.
Kwa kuwa ni wewe rafiki yangu basi hamna shida. Lakini kwa masharti mwanangu. Sitaki mimi watu wajue kama mimi ni muuaji.
Hilo limeisha mwanangu.
Hamna shida.
Halo bosi. Ndio. Sasa kuhusiana na lile swala la kufuatia mzigo, nimeshampigia Bwana Mangi hapa mara moja. Ndio. Kwa hiyo nataka tuende naye mara moja South. Na nafikiri itakuwa hivyo ndio. Hivi tulikuwa natamani kwamba tukuage tunatoka mara moja. Ndio. Sawa sawa, nimekuelewa. Ndio, lakini nilitaka nikujulishe kwamba ofisi nimeiacha chini ya uangalizi wa Fei. Ndio. Nafikiri mambo yataenda vizuri sana. Haya, haina shida. Sawa sawa, nashukuru. Haya. Haya.
Naanzia wapi mwanangu?
Kama upo tayari twende sasa hivi.
Hamna shida mwanangu.
Sawa. Vipi bwana Fei?
Safi, mambo.
Poa, za nyumbani hapa?
Nzuri.
Hakuna furaha kama siku ya leo.
Kwa nini?
Siku ya leo nina furaha. Kama nije nikupe hai hapa. Mzee yupo?
Yupo.
Niambie.
Safi.
Nimebadilika siku ngapi hizi ambazo sijakuona hizi?
Kuna nini?
Hakuna kitu.
Kwa nini mnakimbia?
Hamna, tumetoka tu, nilikuwa naenda kwa rafiki yangu.
Kwa nini mnakimbia? Kwa nini mnakimbia? Yaani kwa nini weje mkimbie?
Kuna mtu tunamwahi ndio maana tunakimbia. Kuna mtu tunamwahi. Niambie kaka.
Mnamwahi nani?
Kuna jamaa tunamwahi yupo stand pale.
Anaitwa nani?
Anaitwa nani huyu? Anaitwa John.
Okay. Sitaki kujua zaidi. Huku kuna nani kwanza?
Yupo nani, yupo Fei.
Yupo Fei na nani?
Yuko mwenyewe tu. Sasa mimi kaka basi ngoja nikuache.
Subiri. Mnajua mmenipa wasiwasi sana. Mwenzako anipige kikumbo afu akimbie moja kwa moja. Hata salamu kweli.
Alikuwa hajakuona ndio maana labda.
Sasa kama hajaniona si amenikumba ndio angenipa salamu sasa.
Labda yeye ambapo amekugonga hivi amekuwa na wasiwasi kwamba utampiga.
Kwani huyo John mna nini naye?
Kuna issue tunafuatilia kule.
Basi sawa, baadaye basi nitakutafuta.
Haya kaka.
Ngoja nimuone Fei. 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 Inawezekanaje? Freddy. Fei. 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 Oh my God. Fei. No. Oh my God. Kesi hizi. Kesi. Freddy, inawezekanaje Freddy? Fei. Hapana. Freddy umeua. Freddy umeua. Oh shit. Fei. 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 Oh shit. Hapana, haiwezekani. Haiwezekani. Kwa nini wafikie huku? Inakuwaje? Shida nini? Freddy. Hii kesi.
Wewe ni hatari.
Mambo madogo hayo.
Yaani umepiga roba la kweli. Sijawahi ona.
Lakini sawa mwanangu, tunafanyaje kuhusu kakako? Maana ametuona pale.
Hata na mimi hapa ndo nawaza mwanangu. Yaani sijui hapa sijui nitabidi nyumbani. Kaka na
Kakako?
Ndio.